Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans wamesafiri kutoka Tanzania kuelekea Mauritania kwenda kuzisaka pointi tatu muhimu ambazo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Al Hilal Omdurman. Kuelekea mchezo wa Al Hilal dhidi ya Young Africans, huyu hapa kocha wa Omdurman, tunamzungumzia Florent Ibenge akizungumza kuelekea mchezo huo, namna ambavyo utakuwa mgumu, huku akisisitiza kuwa kwao sio mchezo muhimu sana. Huu mchezo sio muhimu kwetu, mchezo muhimu zaidi kwa wapinzani wetu, ndio maana utakuwa ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu. Sisi tunafurahi kuona tulitumia nguvu katika michezo yetu ya mwanzo ambayo ilipelekea kufuzu mapema. Niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi ngumu na kubwa walioitumia katika michezo ya mwanzo. Naamini tulitumia nguvu na presha kubwa tofauti na michezo tunayoenda kumalizia. Haitakuwa na presha kwetu na wala haitakuwa na nguvu kubwa kama wapinzani wetu watakavyotumia nguvu kubwa na presha kubwa. Michezo ya mabingwa mara zote huwa ni migumu, na kama unapata matokeo basi utakuwa katika nafasi nzuri na utafanikiwa. Ibenge kuelekea mchezo ambao atacheza na Young Africans. Lakini alizidi kuongea kwa kuongezea akasema Yanga ina wachezaji wazuri ambao wanaweza wakacheza kikosi chochote, timu yoyote barani Afrika. Unapoenda kukutana na timu kama hiyo, pange na ukubaliane. Naamini Yanga wataenda robo finali. Najua Yanga wana wachezaji, wana malengo makubwa na ndoto yao ni kubeba ubingwa Afrika. Naamini wataenda robo finali na wana kocha mzuri na kikosi kizuri. Huyo ni Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal Omdurman. Aliweza kuzungumza kabla ya mchezo huo. Hii leo utapigwa mchezo mmoja wa kundi A, ligi ya mabingwa barani Afrika. Mswarija watawakaribisha TP Mazembe, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Julai 5 1962 Stadium nchini Algeria. Mchezo utapigwa majira ya saa 4 usiku. Mpaka sasa kundi linaongozwa na Al Hilal Omdurman akiwa ameshakwisha kufuzu hatua ya robo finali, huku Mswarija wana alama 5, Young Africans wakiwa na alama 4, TP Mazembe wakiburuza mkia wakiwa na alama zao 2. Mchezo wa leo utatoa taswira ya kundi hilo kabla ya mchezo wa Jumapili ambao utakutanisha Al Hilal Omdurman dhidi ya Young Africans. Dua za Young Africans na mashabiki wote ni kuona mchezo huo ambao unachezwa leo katika majira ya saa 4 usiku ukiwakutanisha Mswarija na TP Mazembe ukamilike, umalizike kwa suluhu, kwa sare yoyote ya kufungana au bila kufungana. Hiyo ndio itakuwa ahueni kwa upande wa klabu ya Young Africans ambao wao watashuka dimbani Jumapili majira ya saa 4 usiku pia katika kuisaka njia ya kwenda kufuzu katika hatua ya robo finali. Lakini ukija kuangalia katika mazungumzo ya Florent Ibenge hata kabla ya mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza kabisa ambao Young Africans waliokaribisha Al Hilal Omdurman, pia aliweza kuzungumza maneno kama haya. Ni jinsi ambavyo watu wamekuwa wakizungumza kwamba labda huenda Florent Ibenge amekuwa akizungumza maneno hayo ni kama kuwaingiza mtegoni Young Africans. Aliweza kuwasifu Young Africans wana kikosi kizuri na wanachezaji wazuri, pia wana kocha mzuri katika mchezo wao wa kwanza wa raundi ya kwanza, lakini matokeo yakawa upande wao Al Hilal Omdurman. Lakini pia kwa kauli ya kusema kwamba Young Africans watafuzu katika hatua ya robo finali kwa upande wa Florent Ibenge, kocha mkuu wa Al Hilal Omdurman, imezua utata katika mitandao ya kijamii, hasa wakati ambapo wanakwenda kucheza mchezo huu ambao yeye amesema sio mchezo muhimu sana kwao, ila utakuwa ni mchezo muhimu kwa upande wa wapinzani. Ni vile ambavyo swali la kujiuliza kwamba Florent Ibenge anaweza akacheza chini ya kiwango ili kuwaruhusu Yanga wapate matokeo katika uwanja wao ili waweze kufuzu katika hatua ya robo finali, wajiweke katika hatua nzuri ya kufuzu katika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, au ni jinsi ambavyo umekuwa ni utamaduni wake kuzungumza hivyo ili kuwapa Young Africans kujiamini na kuachia nafasi ili ya waadhibu kama jinsi ambavyo alivyofanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia yote yanawezekana, huenda pia kikosi cha Florent Ibenge kisitumie nguvu sana, kwa sababu pia wao wameshakwisha kufuzu tayari hatua ya robo fainali, na ndio maana anasema michezo yao wanayomalizia sio muhimu sana kwao na hawatatumia nguvu. Lakini kama Young Africans watapata matokeo katika mchezo huu ambao anakutana na Al Hilal Omdurman, lakini pia Mswarija naye akapata matokeo katika mchezo ambao unawakutanisha Mswarija na TP Mazembe, basi itaendelea kuwa hali mbaya kwa upande wa klabu ya Young Africans, kwa sababu pia Mswarija atakuwa na point 8 sambamba na Young Africans ambaye naye atakuwa na point 8. Kwa hiyo itakuja kuwa ni fainali katika mchezo wa mwisho ambao utawakutanisha Young Africans na Mswarija ambao watakuja kumalizia mchezo huo wa raundi ya sita ya mwisho kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans watawakaribisha wamba hao kutoka huko Algeria. Tunawazungumzia Mswarija ambao wanashuka dimbani leo kukivaa kikosi cha TP Mazembe ambacho kimetoka kupoteza mechi dhidi ya Young Africans, ambapo waliwachakaza kwa mabao 3-1, mabao yakifungwa na Clement Mzize pamoja na Stefan Aziz Ki, mabao mawili yakifungwa na Clement Mzize likiwa moja kati ya bao ambalo limekuwa bao bora la wiki katika mashindano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, bao bora kabisa la Clement Mzize likichukua kama bao bora la wiki. Lakini pia Clement Mzize akipangwa katika kikosi cha wiki kutokana na performance yake kubwa ambayo aliifanya. Si hivyo tu, basi kwamba leo Mswarija watakutana na TP Mazembe ambapo wote wanayataka matokeo. Kama TP Mazembe atakosa matokeo katika mchezo huu, basi taswira ya kundi zima itaonekana kwamba TP Mazembe atakuwa ametupwa nje ya mashindano moja kwa moja. Ndoto na maombi makubwa na dua zitabaki kwa Young Africans na Mswarija ambao watamaliza mchezo wao hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ambayo itakuwa ni kama fainali kwa upande wa Young Africans na Mswarija, kama leo Mswarija watapata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani. Bana, nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini kama ndo huja subscribe basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata habari na matukio kutoka hapa HNT Media, ambapo tunakuletea habari za michezo za kina ambazo zinakujia kila siku kila wakati kunako TV yako pendwa ya HNT Media.
Atajihakikishia kufuzu katika.